Bondia Piter Dobson ameweka hadharani mkanda ambao atashindana na bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania. Bondia Piter Dobson atapambana na bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania tarehe 30 mwezi huu huko visiwani Zanzibar katika uwanja wa Masumtung katika pambano la kuwania ubingwa wa WBC. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Piter Dobson katika Insta story ameweka picha ya mkanda huo wa WBC ambao umeandika International Champion, huku katika maelezo akiandika I already wins this, akimaanisha kwamba tayari ameshashinda mkanda huo. Hizo ni tambo kuelekea katika pambano hilo, akijiamini kabisa kwamba ameshauchukua mkanda huo japokuwa bado hajapigana na bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania. Sasa Piter Dobson amekuwa akitoa maneno mengi kuelekea katika pambano hilo, akiandika katika Instagram, akiweka video akiwa anafanya mazoezi, kutoa vitisho tu kuelekea katika pambano hilo. Hivi karibuni tulikuwekea story hapa akizungumza Piter Dobson katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliandika, mwaka huu sitasherehekea Christmas, sitasherehekea mwaka mpya, na muhimu zaidi sitasherehekea siku ya kuzaliwa ya mwanangu ambayo ni siku ya Christmas, kwa sababu nitakuwa Tanzania, Afrika, nikishinda taji la kimataifa la WBC. Nikirudi tutasherekea kama wafalme. Aliandika hivyo bondia Piter Dobson katika ukurasa wake wa Instagram. Story tayari tulishakuwekea hapa kupitia katika 1news Tz. Unaweza kuitafuta na kusikiliza kile ambacho alikizungumza bondia Piter Dobson. Bondia huyo amezidi kuandika mambo mbalimbali kuelekea katika pambano hilo. Siku za hivi karibuni pia aliandika kwamba nimefungwa kwa miaka mingi, sijali chochote, kitu pekee ninachojali ni kushinda. Pia kwa siku za hivi karibuni pia alitoa maneno fulani ya kuhamasisha watu akisema kwamba sio siri, mafanikio ni rahisi, weka bidii, fanya kazi, fanya mashindano na utaweza kushinda. Aliandika hivyo Piter Dobson katika ukurasa wa Instagram. Kwa hiyo amekuwa na maneno fulani hivi kuelekea katika pambano hilo, akitoa hamasa kwamba kwa chochote, kwa vyovyote atashinda katika pambano hilo litafanyika huko visiwani Zanzibar. Kumbuka bondia huyu atapambana na Hassan Mwakinyo katika pambano hili katika kisiwa hicho cha Zanzibar, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kabla ya kupigwa marufuku kwa mchezo huo katika miaka ya 60 baada ya mapinduzi, kutokana na agizo la rais wa kwanza wa taifa hilo hayati Sheikh Abeid Karume. Pia hii ni mara ya pili kufanyika kwa pambano la mkanda huo wa ubingwa kutoka World Boxing Council, ambapo mwaka 2020 Twaha Kiduku alifanikiwa kushinda mkanda huo wa ubingwa wa WBC Silver dhidi ya Mthailand Silmongkan Lamfun, lakini haukuweza kuthibitishwa kwa kuwa ulikosa kutimiza vigezo kutoka WBC. Mwakinyo anaweka rekodi ya kuwa bondia wa kwanza kucheza mkanda huo wa ubingwa katika kisiwa hicho cha Zanzibar kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Sasa Piter Dobson ameweka mkanda huo katika ukurasa wake wa Instagram ambao wataugombania na kuandika tayari nimeshashinda huu mkanda huo wa WBC International Champion, ambapo umewekwa hadharani na Piter Dobson. Kumbuka bondia huyu Piter Dobson ni raia wa huko nchini Marekani, amezaliwa Bronx, New York, na vile vile ana umri wa miaka 30 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Lakini pia ana hadhi ya nyota 3.5, ni namba 20 katika uzito wa Super Welter kwa nchini Marekani kati ya mabondia 316. Kidunia ni bondia nambari 44 kati ya mabondia 1956. Amecheza jumla mapambano 16, ameshinda mapambano yote 16 huku akishinda mapambano 9 kwa KO. Piter Dobson pambano lake la mwisho alilocheza mwezi wa 6 mwaka huu 2022 tarehe 11 alimchapa bondia Rodrigo Damian Corio katika pambano lake lililokuwa na raundi 8. Ni bondia ambaye anafanya vizuri kama nilivyokuambia, ana KO 9 katika mapambano 16 ambayo mapambano hayo yote ameshinda. Kwa hiyo ni bondia anayefanya vizuri kidunia, niweze kusema hivyo. Sasa anakwenda kupigana na bondia Hassan Mwakinyo, ambapo katika mtandao wa BoxRec Hassan Mwakinyo wamemuorodhesha kwamba ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3 kwa sasa. Katika uzito wa Super Welter ni bondia nambari 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 31. Kidunia ni bondia nambari 63 kati ya mabondia 1931 kwa mujibu wa mtandao huu wa BoxRec katika uzito huu wa Super Welter. Ameshacheza jumla mapambano 23 na ameshinda mapambano 20 huku akipoteza mapambano matatu.
Katika mapambano 20 aliyoshinda, ameshinda mapambano 14 kwa KO, na katika mapambano matatu aliyopoteza Hassan Mwakinyo amepoteza mapambano mawili kwa KO. Ni bondia mwenye umri wa miaka 27 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Kwa sasa Hassan Mwakinyo aka yake kwa sasa ni Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, lakini pia anafahamika kama Power Punch. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Liam Smith ambapo alipoteza. Pambano hili lilifanyika kule Liverpool, Uingereza, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022, yani mwaka huu, ambapo Hassan Mwakinyo alipoteza kwa TKO katika pambano lilikuwa na raundi 10 na alipoteza katika TKO ya raundi ya 4. Lakini Hassan Mwakinyo katika pambano lake lilofanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 alishinda kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12 dhidi ya bondia Julius Ndongo. Hassan Mwakinyo anafahamika kwa mapambano yake kadha wa kadha. Pambano lake lililomtambulisha ni lile la bondia Sam Eggington ambapo alifanya vizuri pambano lilofanyika kule Uingereza, ambapo Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 10. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018, pambano ambalo lilimtambulisha vizuri bondia Hassan Mwakinyo. Lakini pia anafahamika kwa pambano lake lililocheza na bondia Anne Tina Mpei, pambano lililofanyika mwaka 2019, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 11, ambapo Hassan Mwakinyo pia alishinda katika pambano hilo. Hassan Mwakinyo anafahamika kwa mapambano yake mengine kadha kadha dhidi ya Mbokile Chusa ambalo lilifanyika mwaka 2018, lakini pia Hassan Mwakinyo alishacheza na bondia Shabani Kaoneka. Ilikuwa kwa mara ya kwanza alicheza na bondia huyu mwaka 2016 tarehe 14 mwezi wa 5, ambapo Hassan Mwakinyo alipoteza katika pambano hilo kwa KO ya raundi ya 6 katika pambano lilikuwa na raundi 10. Lakini pia Hassan Mwakinyo alikuja kulipa kisasi katika pambano lililofanyika mwaka huo wa 2016, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11, ambapo Hassan Mwakinyo alishinda kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano lilikuwa na raundi 6. Pambano lingine ambalo Hassan Mwakinyo alifanya vizuri ni lile alilomchakaza bondia Fadhili Keya. Alimchakaza katika raundi ya kwanza tu katika pambano lilikuwa na raundi 10 na alimchakaza kwa KO. Ilikuwa ni mwaka 2016 mwezi wa 10 tarehe 29. Pambano lingine ambalo Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya kwanza katika pambano lilikuwa na raundi 10 lilikuwa ni pambano la mwaka 2017 alilomchakaza bondia 6 Bruno. Saidi Yazidu pia alichapwa na Hassan Mwakinyo katika KO ya raundi ya kwanza kabisa katika pambano lilikuwa na raundi 10, ilikuwa ni mwaka 2018. Sasa Hassan Mwakinyo anakwenda kupambana na bondia Piter Dobson katika pambano litakopigwa huko visiwani Zanzibar. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho bondia Piter Dobson amekiweka, akiweka mkanda huu ambao wataupambania siku hiyo ya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu 2022 katika pambano lake dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.